Brother you from ILS.
Amesema Tanzania haitaweza kufikia malengo ya kidunia isipozingatia suala la utafiti. Hivyo ni vyema wanaofanya tafiti kutoka ofisini na badala yake kutoka nje kutafuta mahitaji ya wananchi na kuyafanyia kazi. Aidha, amefahamisha kuwa kwa sasa tume inakusudia kuunda mtandao wa kuwaunganisha watafiti wa vyuo mbalimbali ili kupeana taarifa za mahitaji pamoja na masoko ya ajira ili kuona wanawakuza kupitia harakati zao.
Tuna kila nafasi na fursa ya kuona kwamba Tanzania inanufaika kutokana na hawa viongozi wetu wakuu kufahamu vizuri masuala yanayohusu sayansi. Niseme tu kwamba tulikuwa mwanzo tuna vita zile za kutumishana misuli nchi na nchi, mtu na mtu, lakini vita iliyoko sasa hivi katika dunia ni ile ya kutumia sayansi na teknolojia katika masuala yake mbalimbali.
Mratibu wa COSTECH kanda ya Zanzibar amesema kupitia tafiti zao kwa wakulima wa mwani wameweza kugundua faida za mwani na changamoto wanazokumbana nazo katika kilimo cha zao hilo.
Tume kwa kuzingatia na kuona umuhimu wa hili zao la mwani na changamoto ambazo zipo. Kwa mfano, kuna changamoto nyingi kwenye hili zao, kuna changamoto la ubebaji wa mwani. Kwa hiyo tume iliona ni kwa kushirikiana na wenzetu wa VSO, kama nilivyotamka pale mwanzo kwamba tunashirikiana na wadau mbalimbali, kwa kushirikiana na wenzetu wa VSO tuliona kuna changamoto ya wale wakulima wa mwani ambao wengi ni wanawake.
Nikiripoti Sharifa Waziri, ZBC.